الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصلي وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصلي وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصلي وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، والله نبي محمد دامت لنا الأفراح وقلوبنا بذكره ترتاه إذا تلون ذكره وحديثه. Kwa ajili ya Mtume Muhammad, ile furaha imedumu juu yetu, ama imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Hivyo kila mmoja wetu ikhwa, leo namuomba fikra zake, mawazo yake aelekeze kidogo kwa Bwana Mtume Muhammad katika yale mambo mengi mazuri ya kheri alotuachia. Tumerudi tena kutoa darsa ya tiba, lakini leo faida ni mzuri, ewe mtizamaji, na kama utaafikiwa basi ni vyema masomo ya leo tuloyakoti kwa Sayyiduna Rasulullah ukakaa na peni na kalamu ama na karatasi. Kutokamana na jambo hilo, leo tutazungumzia ad-da'awat. Ndio maana nikakwambia inna likulli nabiyyin da'wa. Leo tutazungumzia dua mzito mzito zilizothibiti kwa Sayyidina Rasulullah, za wanazuoni wakubwa wakubwa ikhwa. Na leo hasa faida ninayotaka kuitoa kuhusiana na dua, kwa sababu addu'a mukhli lilibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Siku hizo bedui mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulallah, hivi Mwenyezi Mungu yuko mbali? Nadainahu, tumkemee, imma yupo karibu, na jainahu, tupate kumnong'oneza. Alivyosema hivyo, ikaja aya hii, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idha salaka ibadi anni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qarib, waambie mimi si mbali, nipo karibu kabisa. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, huwa naitikia maombi ya wale wanaoniita, wanaoniomba.
Ndio mwenye kusema akisema, wala tasalanna bani adama hajataka wasalu alladhi abwabuhu la tughlaqa Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'al yaghdhab. La tasalanna bani adama hajatak, usimuombe mwanadamu shida zako, kwa sababu hana sifa ya kuombwa. Muombe yule ambaye mlango wake haufungwi wa maombi. Allahu yaghdhab, Mungu hukasirika, an tarakta sualahu, ukiacha kumuomba. Lakini mwanadamu hukasirika akianza kuombwa hata kama alikuahidi. Nyuma huko tulitoa darsa mzito, tulielezea ulimwengu wa majini na ulimwengu wa hasadi pamoja na kijicho. Sasa leo ndugu zangu mliokuwa mbali, nataka nitoe tiba. Vipi ukiwa mbali utamaliza matatizo yako kama una shayatini mwilini? Kwa kifupi sana, nilitoa darsa ifuatayo, nikasema kuhusiana na kijicho kwa kifupi. Nikasema katika macho na mdomo kuna sumu. Mtu akikutizama hajasema lolote, halafu kama una jambo zuri likaharibika, umenenepa ukapata mitihani ukakonda, unafanya kazi ukaachishwa, huyu amekufanyia ain, kijicho. Kwa sababu mtu anaweza akakuhusudu kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kudhamiria au kwa kutodhamiria. Kijicho. Na akitamka kabisa, bwana, nakuona una kadha, yale mambo yakibadilika, hii sasa amekufanyia hasadi. Na hivi vitu hivi ni vibaya sana, kwa sababu kuna malaika anaitwa malaika tuasilia. Huyu kazi yake ni kutanguliza mipango yako, riziki zako, ndio naam. Na sasa ukihusudiwa, huyu malaika anakaa pembeni, unaanza kupata tabu na hasadi itakuingia moja kati ya vitu vitatu, ima vitu vyote vitatu vikakukuta. Mtu akikutizama kwa jicho la husda, inaweza ikaingia kwenye nyoyo za watu, watu wakawa wanakuchukia bila sababu. Pili, inaweza ikaingia katika uchumi, ukawa unafirisika mpaka ukapoteza mwelekeo, tulishakusha kusema hivyo, au ikaingia katika maradhi na kuendelea. Ndugu zangu wa Kiislamu, sasa leo ikhwa, leo nataka kuelezea mambo yafuatayo. Nilielezea kwamba sababu za mtu kuingiwa na shetani wa kijini, sababu ni kadha wa kadhaa. Lakini pia nikaelezea mtu anaweza akawa na shetani wa kijini alafu asijitokeze, akawa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa ama kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Nikakutajieni dalili takriban 50. Miongoni mwazo nikasema mtu kuumwa kichwa upande mmoja ama chote, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno pamoja na kubana kifua. Hii ni katika dalili ya mashetani. Kuumwa tumbo chini ya kitomvu kwa wakina mama, hii ni dalili ya shetani. Lakini moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, ikiwemo kuwa muoga na kupata hisia kama ubavuni mwako una nyoka fulani anakuandama, hiyo ni katika dalili ya mashetani. Tek 3, kupata moto mwili pamoja na ganzi, hasa mikono na miguu ikawa inawaka moto, tayari una jini limekuingia. Dalili nyingine mbaya, mtu kujiwa na matamanio, kina baba kuwa na hamu na tendo la ndoa, akipitiwa na mtu yoyote, hata aguswe na mtoto mdogo, dhakari yake inasimama. Huyu shetani ni mbaya, anaitwa shetani ashiku namba 3. Huyu sikuwahi kumfafanua, lakini miongoni mwa athari zake ni mtu kuwa na matamanio makali, hata kama awe na wake watatu wanne, akipitiwa mbele na mtoto mdogo anamtamani kweli kweli, akipitiwa na mwanaume anamtamani, akipitiwa na mtoto wa kike anakuwa na matamanio, akiingia kwa daladala tu akigusana na mtu huharibikiwa hapo hapo. Una ashiq pamoja na shetani anaitwa jasadia. Na leo hapo ulipo, inshallah nitakupa tiba na we mwenyewe utaniombea dua na itakuwa faida kwako na hata kwangu mpaka siku ya Kiyama. Dalili nyingine kizunguzungu, ukikaa ukiamka kizunguzungu. Lakini dalili nyingine katika dalili za shayatini, kina mama kuumwa tumbo sana wakati wa hedhi na kupata damu nyingi sana ama chache.
Dalili nyingine, hao hao kina mama kupata sana maumivu ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Naam, na zamani hakuwa hivyo. Dalili nyingine, kutingishika bila sababu, naweza ikatingishika kashavu au jicho, na kutetemeka bila sababu, ikiwemo kulia pakiwa na hasira bila sababu za msingi, na kukaa kitu hapa kooni, mtu kimekaa tu kama alie hivi, kama apige makelele hivi. Naam, hiyo ni dalili ya mtu kusibiwa na shetani. Lakini katika dalili hizo, kuota ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Lakini sambamba na hivyo, kuota unanyonyesha, unabeba watoto, unazaa. Ukiota una mimba, unazaa, unanyonyesha. Kama ukiota una mimba, basi ujue una mimba ya jini kasha kutundika mimba. Na ukiota unazaa, basi tayari yashakuzalisha. Na ukiota unanyonyesha, basi tayari unamnyonyeshea watoto wake. Sambamba na hivyo, kutamani kuachwa au kutoa talaka bila sababu. Pia maneno machafu kwa mwenza na punde tu majuto. Hizi zote ni dalili mbaya za madudu mabaya mabaya. Sambamba na hivyo, kukosa usingizi kabisa kabisa au kuwa na usingizi mzito sana kupita kiwango. Hizo zote ni sababu za mashetani. Lakini kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma, kuliani, kushotoni, na hata ulalapo na kuwa na hofu juu ya hilo, na saa nyingine ukaona vivuli kabisa vinapita ndani ya nyumba na ukawa unakuwa muoga. Hii yote maskini umeingiwa na mashetani, sema umekuwa hufahamu. Sambamba ya hivyo, ndugu yangu Muislam, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, au unafanyiwa uadui, au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni ama unapaa hewani. Hiyo yote pia ni dalili ya mashetani. Lakini pia kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia, kuota ndoto afu zikawa kweli na hujafikia uchamungu huo, hayo ni mashetani. Kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mizimu, mashetani. Kuota unacheka, haya saa nyingine kutokea kucheka, kulia, kupiga kelele usingizini, jinamizi hilo, hilo ni shetani. Kuota unazikwa au unamzika mtu mwingine, hiyo ni dalili ya mashetani. Mbaya zaidi kuota unaingiliwa kinyume cha maumbile au unaingilia mtu mwingine. Na katika dalili nyingi pia kupoteza fedha hata zifungiwe ndani ya draw na kuendelea. Hizi dalili si lazima uwe nazo zote, hata ukiwa nazo baadhi tu, wewe ni mwathirika wa majini, unatakiwa ushughulikiwe, inatakiwa ufanyiwe tiba. Na tiba nazungumza mara kwa mara, alhamdulillah. Kwa kweli hata wale ambao ni madaktari wenzetu wanajaribu kufanya tiba, na kuombeni mfanye haya yafuatayo. Ukiyafanya haya yafuatayo, alhamdulillah, majini uzuri wake Allah alivyotukirimu, yani ugonjwa wa majini unapona tit for tat ghafla hapo hapo kama utatekeleza taalimu na ubora wa tiba. Jambo la mwanzo, mtu akija na mashetani, kwanza msomee hizi dalili nilizozitaja zote kuthibitisha kweli ana madudu. Make mashetani siku hizi wamepanda chati, wanapandikiza ugonjwa wa sukari. Mtu anajua ana sukari, kumbe ni majini, na wengi tushawagundua na tumewatibu alhamdulillah. Kitoto kidogo cha miaka 8 kina sukari, sukari gani hii? Pili, wanapandikiza maradhi ya presha. Mtu presha inakwenda juu kabisa, hakuna kitu, mashetani. Tatu, mtu anaweza akaonekana na homa kali, malaria, hamna kitu. Na pia mashetani wanapandikiza UTI, na watu wengi wenye UTI wakipimwa pia wana mashetani. Sasa basi, kwa kifupi, mtu ili umtibie mashetani, na mtu afanikiwe, jambo la mwanzo kwanza unampima hizi dalili zote hizi. Jambo la pili, ukishampima akiwa nazo baadhi tu, sema itakiwa uwe mtaalamu. Akiwa na dalili kadhaa, basi unajua hili jini hili ni ashqi, huyu ni subiani, make kuna jini wa kuua watoto, kuna jini wa kuachisha ndoa, kuna jini wa mahaba, kuna jini mzinzi, kuna jini cheketu, kuna jini nini. Majini wanakoo 660, lazima uzijue kina bathani, kina ruhani, kina subiani, kina nani. Hizi zote lazima uingie kwenye zitabu za kina Ibn Taymiyyah usome upate kufahamu. Upate kufahamu kwa sababu kuna baadhi ya mashetani dawa fulani hawezi kuondoka na dawa fulani anaondoka. Ukishampima hizi dalili, we mwenyewe unamwambia mgonjwa shetani aliyokuwa naye, lazima umpe taalimu hiyo. Jambo la pili, Kwa sababu kumtaja yule shetani kwa jina lake ambaye anamsibu pia ni dawa. Jambo la pili, unampima vile vipimo vya macho. Nilishawahi kuvieleza. Hebu ngoja nikupimeni kidogo hapo ili mupate tahkiki. Na kuomba mtizamaji, hebu ziba jicho moja nikuoneshe mfano. Ziba hivi afu nitizame machoni kwenye mboni zangu, alafu usipepese macho. Haya, ziba, naanza kukupima. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Nisikilize ndugu yangu Muislam, leo faida itapatikana sana. Nikikupima hivyo, jicho lako kama lilipepesa au hewa iliingia ndani kifua kikawa kinavimba, au ukawa unayumba, au ukawa unatokwa na machozi, kama ni jicho la kulia una majini, lakini ni Waislamu ila wameasi. Kama ni jicho la kushoto una majini makafiri kabisa. Na kuwa na jini kafiri au jini la Kiislamu, si kwamba la Kiislamu takuwa nafuu, hilo la Kiislamu linaweza likawa shenzi zaidi kuliko hilo. Hiyo ni dalili tayari mtu hata akiwa na sihiri lazima itajulikana, lazima itatikisika jicho lake. Ukishamuona hivyo, jinsi sasa ya tiba kwa kifupi, kwanza atawadhishwe maji yale ambayo ya kuondosha kijicho na hasadi ambayo yapo design tatu, japokuwa kijicho kinaondoka kwa design tano. Ukimtoa mtu kijicho, so shetani alivyokuwa mtaalamu, akimwingia mtu lazima amhusudu, na ile husda anaomtia ni kifungo, na akiwa ana kifungo hata umpe dawa gani hata kisomo gani haondoki. Kwa hiyo lazima uanzie kwenye ightisal, lile ogo la kuoga kama Mtume alivyoelekeza, kwa sababu hata Nabii Allahi Ayubu alipopata masi ya shetani alianza kwanza kwa kuogeshwa, alhamdulillah. Kwa hiyo ataanza ightisali mgonjwa, na huu ndio utaratibu. Kwanza akianza kunawa tu utasikia jini anapiga kelele, mnaanza kutoa siri zangu, lazima aondoke kupitia njia hiyo. Jambo la pili, akishaoga, maanake ataoga kwenye kisogo mwili mzima kwa pamoja baada ya kuyatengeneza yale maji. Fuatilieni video zingine zetu, mtaona tumeonesha kama klipu mbili jinsi ya kunawa hayo maji, utapata kujifunza. Na mtu yoyote ambaye mambo yake yamefunga anawe yale maji. Nimeelezea kirefu sana mambo ya husda. Jambo la pili, kuna mafuta. Mafuta yetu haya ni makali sana haya. Haya mafuta haya nilisema miti mingi imechanganywa ndani yake, yamesomewa kisomo. Kuna mafuta ya zaituni ndani yake, kuna mafuta ya kitunguu saumu, kuna mafuta ya ndimu, kuna unga wa kibiritu pere, kuna mafuta ya khardal, kuna matone ya miski, kuna mafuta ya haba soda, na kuna karafuu maiti, kuna menthol halmiti ile na karafuu maiti ile yenyewe original wake, zipo za aina mbili. Halafu yamepigwa kiraa kikali sana haya mafuta, yana mchanganyiko wa vitu vingi. Haya mafuta ukiionyesha hii chupa, wengine mnaivyoiona hii chupa tu nina imani mnaanza kupiga kelele, kwa sababu mtu ukimpa chupa mtu wa mashetani hachukui, inamtisha. Sasa ukifungua unapaka mwili mzima, akipaka mwili mzima hapo hapo anaanza kupiga kelele, anaungua. Sasa ukishampaka haya ni dawa, mtu yoyote wa mashetani hata kama ana tabia kufanya vurugu hawezi akafanya vurugu. Kisha baada ya hapo unakaa upande wake wa kulia, unaanza kumsomea peke yake kisomo kamilifu kwa sauti mzuri, kwa kuchunga hukumu, vile visomo ambavyo ulama wameviweka kwa ajili ya ruqya ash-shar'iyya. Na hivi visomo, kuna visomo kwa ajili mtu ana hasadi tu, na kuna visomo kwa ajili ya kuondosha sheitani tu, na kuna kisomo kwa ajili ya kuondosha sihiri tu. Hivi vyote uvifuatishe kama taaluma ya ruqya ilivyo. Kwa hiyo lazima uboboe katika kusoma. Wallahi ukitumia ilivyo utaona mgonjwa ukimaliza tu hapo, athari utakaiona kwa mgonjwa papo hapo, ataanza kutapika sana kama una uchawi, atalia sana, na yule shetani ataondoka. Lakini ule uondokaji wake mruhusu atumie mikono, atumie miguu, atokee miguuni au mikononi au mdomoni, asitokee machoni, itatokea athari kwake yeye yule mgonjwa. Ndugu yangu Muislamu.
Halafu mtu akifanyiwa ruqya, makucha yote haya makubwa atoe, nywele zisizofaa kufugwa mwilini atoe, ikiwemo sehemu za siri na kwapani kote huko atoe. Halafu kama na mapambo haram kuchoma nywele pia vile vile atoe. Halafu awe na udhu yule mgonjwa, mambo yatakuwa ni mazuri biidhnillahi alkarim. Sambamba na hivyo, baada ya kufanyiwa hicho qiraa huyo mgonjwa, jambo jingine tunalomfanyia vile vile ni kumtoa pale na kumpeleka kumfusha fusho ambalo lina miti isiyopungua 20, ile mikali mikali. Na hapo mgonjwa kama alikuwa na kitu kilikuwa kimekaa hapa, lazima kitoke muda huo huo, mpaka saa nyingine anaweza akatoa hata damu akatapika, na hawezi kukaa tena shetani. Kisha akitoka hapo analala kwenye mashine ya kisomo kwa dua mathurati. Kisha usiku kuna tiba fulani ya vitunguu saumu na ndimu, tutakuja kuielezea baadaye, anaitumia usiku. Akija kesho anamaliziwa kisomo, maana tiba ni siku mbili, lakini ile siku ya kwanza nusu saa tu inatikiwa mgonjwa apone. Kesho anakuja kupewa pilau ya dawa. Hiyo pilau ni hatari, kama hajasomewa akila tu anapooza kipande cha chini chote, na hii ni sumu ya jini. Ya kila tu jini kama yumo anakufa, lakini haturuhusi kumuua jini kwanza mpaka tumbembeleze, tumsilimishe, na ameonesha ukaidi. Na kama jini yupo tayari kutoka akafungiwa uzio, utamsomea sura Ayat Kursi, utamsaidia. Na majini ni ndugu zetu vile vile, labda wakiwa na ukaidi, na jini hawezi kuleta ukaidi, kwa sababu kuna maeneo 9 mtu akiwa amefanya vurugu ama shetani, ukimkamata sehemu hiyo hana tatizo, anakuwa mpole, hawezi kufanya vurugu. Ina maana shetani hupanda kwa sababu hizi. Akipanda kwa mtu hupanda kwa sababu mbili shetani. Sababu ya mwanzo, anaweza akapanda kwa sababu wewe msomaji ni dhaifu, huna takwa, humchi Allah. Kwa hiyo anapanda kwa ajili mpambane, na anaweza akakutandika. Huu ni udhaifu wa hali ya juu sana, ni udhaifu mkubwa sana, mpaka ikafikia hatua mtu wa mashetani anapambana na wewe. Kiwango cha ilmu na takwa na kumtegemea Mungu ni kidogo sana. Lakini sababu ya pili, anaweza akapanda jini, japo si lengo kupanda, kwa ajili ya kutaka msaada, amefungiwa, anataka kutoka yule shetani. Kwa sababu ukiwa umekamilika kisawasawa ikhwa, basi yule shetani ukimshika mtu tu wa mashetani kichwa anadondoka chini, au akikuona tu anaanza kulia na kubadilika. Na mtu yoyote wa mashetani, ili ujue kwamba zile adhkari unazitekeleza na unafanya ibada kisawasawa, basi ni kukuogopa. Hata mgonjwa wa mashetani akipona anakuambia ustadhi, nilikuwa nakuogopa, sitaki hata kukuona. Na ukitokea tu wajua mimi nakuogopa wewe, ujue alhamdulillah, Mwenyezi Mungu karama ameshakupatia ya ruqya ash-shar'iyya. Kwa hiyo kwa kifupi, mgonjwa sisi akimaliza tiba tunampatia dawa, na kama yuko mbali pia tuna uwezo wa kumpatia dawa zifuatazo kwa haraka sana. Tunaweza tukampatia dawa hii ni ya kunywa, na mtu ambaye mimba zinasumbua na nini, vitu vinatembea tumboni, kitu tumbo kujaa na kucheza kitu tumboni, sijui nini, yote inaondoka na husababisha hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke dawa hii. Ama hii dawa ya pili ni ya kujifusha kupitia maji, nayo inaondosha sihiri ile ya nje ya kutembea. Kuna dawa ya tatu kwa haraka hii kufusha kwa ajili ya moto, pia vile vile inatapisha kitu kilichokaa hapa na ziada. Naenda haraka kwa sababu leo sitaki kutaja dawa. Haya ni yale mafuta makali, hii ni dozi kamili. Hizi dawa nne, hii ni wikaya kwa ajili ya kinga ya nyumbani. Tulishawahi kuzitaja huko nyuma, leo nimekuja kwa ajili ya dua. Sasa nisikilizeni kwa umakini, nizungumzie masala ya dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dua nzito nzito. Tunaanza dua inayojibiwa ndani ya masaa 12. Dua inayojibiwa ndani ya masaa 12, na hii ni dua kwa ajili kama unaomba kazi kupata majibu ndani ya masaa 12 kwa lazima, au kama unataka kujua maradhi yanayokusumbua kupata jawabu lake na ilaji yake na tiba yake ufanye nini, au umepeleka posa unataka kwa muda wa haraka upewe majibu ya kukubaliwa, au kitu chochote kilichofungika kupata ufunguzi wake. Ndugu yangu Muislamu, soma dua hii ifuatayo. Dua hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ni dua ina miujiza sana. Ni dua nishawahi kuifafanua kwa kina kabisa kwamba ni dua mwanzo wake ni la ilaha illallah, katikati yake ni tasbihi, mwisho wake ni toba.
Yoyote atakayesoma mara 110, lolote analolihitaji katika hizo shida nilizozitaja, basi ndani ya masaa 12 Allahu Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Na ndo Mtume alisema hili ni jina la Allah, idha du'iya bihi ajaba, akiitwa kwa jina hili Mwenyezi Mungu anaitikia. Wa idha suila bihi a'ta, na akiombwa anatoa. Itumie hiyo adhkar. Naomba nikupe dua mzito wewe ambaye unapata matamanio ya hovyo, una majini huko mbali, unashindwa kuyatoa. Kwanza kuna dawa, lakini nataka nikufahamishe dua mzito ya kufanya saa 6 usiku. Kwanza ukiwa na majini hii huwezi kuimaliza. Hii dua ukiimaliza we ushakuwa mzima. Na hii ni dua kwa ajili ya kufungua vifundo vyote, vitu vinavyokutambaa mwilini, kichwa kinauma. Siku ya mwanzo utashindwa kumaliza, utapata usingizi mzito sana, lakini kesho rudia, ukifanya kama mara mbili, basi khalas, wewe huna majini tena mwilini, visha kuondoka, huna uchawi, huna husda. Ni dua ya aina yake. Hii dua jinsi ya kuifanya, uswaliji wake unasali rakaa mbili swalatu haja usiku, unaanza saa 6 ya usiku. Halafu ukishafunga sala, Allahu Akbar. Baada ya hapo unasoma Suratul Fatiha moja kwanza, kisha unasoma Suratul Fatiha 40. Ina maana jumla Suratul Fatiha 41 ukiwa katika hiyo rakaa ya kwanza. Kisha baada ya hapo unasoma bila kurukuu Alam Nashraha 105. Na kama unaweza unaacha Alam Nashraha unasoma Ayat Kursi 105. Lakini pia kama unaweza unaacha Ayat Kursi unasoma Suratu Yasini mara 91, lakini unaigawa. Ina maana ile rakaa ya mwanzo unasoma 45 au 46 Ayat Kursi. Kwa hiyo kama unaweza Ayat Kursi soma 46, kama huwezi soma Yasini 46, kama huwezi Yasini soma Ayat Kursi 105, na kama pia huwezi soma Alam Nashraha 105. Hiyo ni rakaa ya kwanza. Kisha unarukuu. Ukirudi tena rakaa ya pili, soma Suratu Fatiha moja, halafu unasoma Suratu Ikhlas, ile Kul huwallahu. Kul huwallahu ni sura ambayo ya ajabu sana, ndio iliyochukua nafasi ya tauhidi kubwa Qur'ani nzima. Hii peke yake utaisoma mara 500. Kisha ukishamaliza unamswalia Mtume kwa kusema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallim. Au unamswalia hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala, mpaka mwisho ile salatu Ibrahimia. Hii peke yake ukiwa umesimama unaisoma mara 100. Kisha baada ya hapo unakwenda sijida. Sijida ya kwanza, sijida ya pili, unatoa salamu. Ukishatoa salamu unasujudu tena kama sijida tusahau, unasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 105. Kisha unamsalia Mtume pale pale kwa sala yoyote ile ya Mtume nzuri mara 33. Hapo hapo kwa sijida unasoma Ayat Kursiyu 17. Ayat Kursi ni aya kubwa sana ndani ya Qurani, mnajua mambo yake, mara 17. Kisha baada ya hapo omba hiyo haja yoyote ile unayoitaka, omba. Kama ni hao majini, hapo ulipo kichwa mpaka kinazunguka. Kwanza ukimaliza hapo husikii chochote, utasikia tu kama shoti zinaachia, kama nini, kamba zinakatika, utaona habari nzito sana. Alafu ukishamaliza hapo unatoka nje, unaitizama mbingu, kisha unaomba tena yale maombi yako, tena unanyosha mikono kwa urefu, alafu fakaminun an yustajaba la, uwe na yakini kwamba umeitikiwa. Ndugu yangu Muislamu, hiyo ni dua namba 2. Dua ya kuomba makazi. Kama umepanga, huna nyumba, uko nje ya nchi, uko Dar es Salaam Tanzania, unahitaji nyumba, wiki ni nyingi Sheikh, utaipata nyumba ya kwako, baitun wasia, baitun mumtazi, nyumba nzuri yenye nafasi. Fanya dua hii hapa kwa ajili ya kuomba nyumba. Swali salatu dhuha. Salatu dhuha ndo ishraq, shuruqi shams, ile jua likichomoza asubuhi, qadra rumhi, Kiasi cha upinde, basi tawadha, sali rakaa mbili. Rakaa ya mwanzo soma Suratul Fatiha 141. Kisha ukishamaliza 141, kisha sura inayofuatia soma Suratu Zilzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha, isome mara 71. Kisha rakaa ya pili soma Suratul Fatiha moja, alafu soma wadhuha walaili idha saja yote mara 105. Kisha kwenye sijida sema hivi, ukishaenda sijida ya mwisho sema hivi: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii isome mara 17. Kisha ayatu kursi mara 17. Kisha omba kile ambacho unakihitaji. Hiyo ni wakati wa dhuha ambao ni asubuhi. Utaona utapata nyumba, utapata nyumba, na wallahi utaniombea dua ndugu yangu Muislamu, na utanipenda, na mkono kwa mkono insha Allahu taala, sote mpaka peponi. Hakuna wakati sasa hivi wa kufanya shirki, hakuna kwenda kuomba mtoto kwa mganga wa kienyeji. Bwana Mtume Muhammad, huu umma wote huu aliulea kiamali. Idha hazama al-amru, akipatwa na jambo anakimbilia katika sala. Kwa hiyo sahabati zote, shida ya chumvi mpaka kujenga ghorofa, walikuwa wakimaliza kwa rakatain kuomba dua mbalimbali. Dua ya kuwa tajiri, dua ya kuwa tajiri, na huu sikupi muda. Mwezi ni mwingi, kwa Mungu ni sekunde, na sekunde pia ni kubwa. Mtu yoyote anayetaka awe mwenye kuwa na bahati, sura yake iwe na nuru, nyota kubwa, watu wanampenda kila upande kama alivyokuwa akipendwa Nabii Allah Yusuf, awe na neema ya mali kama Nabii Allah Suleiman, awe na siha njema, awe na mke. Tena hii dua ya sasa hivi ukiiomba, vitu vitatu ambao min saadatil mu'mini, katika furaha ya muumini, maana kuna vitu vitatu, thalatha bi thalatha, kuna min shaqawatil mu'mini wa min saadatil mu'min. Mtume asema kuna vitu vitatu, huzuni ya muumini. Huzuni ya muumini ni nini? Markaban su, mar'atan su, wa baitun su. Mtu apate gari mbaya. Sio gari mbaya, we hata baskeli huna, maskini. Tizama sasa, gari mbaya tu unapata mashaka, kupata mke mbaya, mke hakuheshimu, kupata nyumba mbaya yenye dhiki ya kupanga afu mbovu. Muislamu huyu hawezi kupata raha. Lakini Mtume asema ili mtu apate raha, baitun saliha, markaban saliha, mar'atan saliha, mtu apate mke mzuri. Kwa hiyo hii dua, ili uwe tajiri, ukisoma hii dua utakachopata, utapata baitun saliha, ayi baitun wasi'a, nyumba kubwa yenye wasa, tena si moja. Pili, utapata markaban saliha, utamiliki Mercedes Benz, utamiliki V8, utamiliki magari mazuri mazuri mpaka ya European huko. Chochote unachokihitaji utapata, na hii ni 100%. Lakini pia utampata mke mzuri unayemtaka, na kama we ni mwanamke utampata mwanaume unayemtaka. Haina haja kwamba nimetoka na mzungu na bahati nimetakwa na mwanajeshi, sijui nimetakwa na, lakini ni njia za uzinifu. Una kheri gani? Hivi sasa utapata kwa mkono wako mume mzuri na fedha ya halali. Utakula chakula cha halali, hutokula kwa njia ya uzinifu tena. Azina jarima, unafurahia kuwekwa kimada. Azina jarima, zina ni dhambi ambayo ikifanywa yahtazu arshu rahman, inatingisha arshi ya Allah. Sasa leo achana na zina, acha kuhongwa na omeza watu, acha kuwekwa kimada, acha limama linunga embe, acha kufuata miji mama ili upate pesa mikumba uhenga. Njoo ukimbilia kwenye dua utapata utajiri. Dua hii inasemaje? Chukua udhu, chukua udhu, kisha soma Yasini kila unapofika Mubin, kwa sababu suratu Yasini ina Mubin 7. Wama alaina illa albalaghul mubin, sijui khisamun mubin wa qur'anun mubin. Zile mubin ndani ya suratu Yasini ziko 7. Sasa unasoma Yasin wal Qur'anil Hakim, inna likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an Yasin. Kila kitu kina moyo, moyo wa Qur'an ni Yasini.
Na Mtume anasema natamani Yasini ihifadhiwe kwa kila kwenye moyo wa kila muumini, hii suratu Yasini. Sasa isome Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalina. Ukishafika sehemu inasema fi imamin mubin, weka kituo, soma suratu Waqia. Katika hadithi suratu Waqia imekuja inaitwa suratul Ghina, yani sura ya utajiri. Na athari yake hadithi sahihi ya Mtume, atakayesoma baina magharibi na isha hautomsibu ufakiri. Ufakiri sio umaskini, Sheikh. Manake umaskini sote ni maskini. Maskini ni yule mtu ambaye inatakiwa apate 10 kwa siku kutimiza mahitaji yake, lakini apata 5, apata 6. Ama fakiri naye itakiwa apate 10 kwa siku, lakini apata 1, saa nyingine hapati. Kwa hiyo fakiri ni hatari zaidi. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu arda, siku ile ambayo anakufa, anaambiwa umewaachia nini mabinti zako katika urithi? Anasema nimewaachia suratul Waqia, nimewasomesha suratul Waqia, ai suratul Ghina, sura ya utajiri. Sasa kila ukifika mubin moja soma suratu Waqia moja. Ukifika mubini ya pili mpaka unafika mubini yote ya mwisho. Ukishafika mubini ya mwisho yote ile, baada ya hapo omba zile haja zako zote, basi wallahi alazim utajiri utaupata kwa haraka sana, utaupata kwa haraka sana. Pia kumaliza, kwa mfano dua ya mwisho tena, manake hapa nimekutajieni dua nzito nzito, dua ya kujibiwa ndani ya masaa 12 kwa kupata majibu kama kazi na kadhalika. Kisha nikakwambieni dua ya kuondosha mashetani mwilini ukiwa mbali ukiitumia, na kuondosha ghumumi na vifungo vyote. Hiyo dua nimekufundisheni. Lakini pia nikakutajieni dua ya kuomba nyumba, kuomba makazi, kuomba hifadhi. Lakini pia nikakusomesheni dua kwa ajili ya kupata utajiri. Hivi sasa niingie dua ya mwisho tena, nikatishe kaseti yangu, dua ya kuondosha ugomvi kati ya mtu na mwenza wake mke. Mke kabadilika, hana utulivu, mashetani ndio sababu au sio sababu, mashetani wa kijini, labda mashetani wa kibinadamu wanamshawishi mkeo, ulimtafutia kazi pahala, tayari kashatongozwa, hakutaki tena, adai talaka, mna watoto wadogo, mpaka wampigia magoti mkeo, hataki kukusikiliza. Sasa nakuambia mfunge, mfunge kisheria, ondosha huu ugomvi kati ya mtu na mke wako. Hata we mke kama mume kaoa mke mwingine hakujali, anataka kuache hivi hivi, basi ondosha hiyo hali haraka sana, jeuri yake yote itakwisha. Na vivyo hivyo bosi anakutichukia, una dalili ya kutaka kuachishwa kazi au ushaachishwa, haraka sana rudi mwenyewe kazini haraka, alafu mwenyewe kamata nyoyo zao wawe na mapenzi na wewe kwa kutumia sura hii. Na kila jambo lenye utata, ukiwa umepatwa na hofu, ukiwa una ghumumu za madeni, ukiwa amani imetoweka, basi na kuomba na mambo mazito mazito, hata kama utaka kufaulu mtihani, hata kama kuna kesi sehemu utakiwa ukazungumze, ndugu yangu Muislamu, hata kama upo gerezani, tumia, soma hii sura hii. Sasa sura hii soma Yasini tena baada ya kuchukua udhu, sawa eh? Kila ukifika Mubin soma Alam Nashraha 10, huku Waqia moja moja tu. Subhanallah. Ukishafika huku, ukifika Mubin, afwan, Wakia 7, kila sehemu Wakia 7 ni shughuli, lakini ukiwa huwezi utatumia Wakia moja, lakini huku utatumia Alam Nashraha 10 kila Mubin moja. Katika Mubin 7 tutapata Alam Nashraha ngapi? 70. Lakini ukifika salamun qawlan min rabbir rahim, Yasini yote hapa ndo panapofanya kazi kwenye salamun qawlan min rabbir rahim. Hapa peke yake pasome mara 10, salamun qawlan min rabbir rahim. Kisha ukishamaliza hapo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile kitu ambacho unakihitaji. Waislamu, katika dua nyingi sana ambazo tunazo, pia vile vile tuna siri ya kila matatizo katika ulimwengu. Ukiwa mbali bila kukushika kichwa bila nini, kama kuna jini anakusumbua, tuna uwezo kwa uwezo wa Allah kumdhalilisha hapo alipo, tukaagiza maagizo akakuachia haraka sana. Hilo la kwanza.
Ulipo mbali una kesi imekukabili, utafungwa Muislamu. Wasiliana na sisi kwa haraka sana, inshallah tuma jina kamili, hiyo kesi itasambaratishwa. Lakini hapo ulipo una matatizo ya maradhi, una matatizo huna bahati, una matatizo utaka kuuza kitu chako hakiwezekani, una matatizo kutengwa, basi vile vile wasiliana na sisi insha Allahu taala. Sisi tulichosomea ni dua za manabii, za waja wema, na sisi wenyewe tunaishi kwa ajili ya dua. Tunazo dua mpaka za kutoa qurbani kwa Allah, kwani Allah anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako Muhammad, kisha baada ya hapo chinja mnyama. Kwa hiyo pia tuna dua za machinjo mbalimbali. Na dua zetu, na kuomba Muislamu unayesikiliza usipate tabu, itabidi nikutumie nikuelezee jinsi gani wewe ambaye upo Europe, upo UK, upo USA, wewe ambaye vile vile upo Saudi Arabia, uko Omani, wewe ambaye umenyang'anywa pasipoti alafu tayari sasa upo mikononi, mkataba ushaisha, lakini huruhusiwi kurudi kwenu Tanzania, maskini ya Mungu. Wewe ambaye una kadha una kadha una kadha, basi wewe ambao umeolewa na mtu kakutia ujauzito afu kakukimbia, jinsi gani tutakusaidia ni kama ifuatavyo. Insha Allah, kwa hali ile uliokuwa nayo yoyote, kwa dua za mchana, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, unatumia Tigo Pesa au unatumia M-Pesa ambayo ni Safaricom, unaingiza kwa namba zetu zote ambazo kwa sababu si mitandao yote tunayo, Halotel, Zantel na nini. Kama kuna urahisi huo, basi unaingiza, unasema hivi, hii ni sadaka yangu, kwa sababu sisi katika wiki siku mbili tunasimama, usiku wa Jumapili na usiku wa Jumatano. Kwa hiyo ukiwahi mapema una 1 2 3, basi tutakufanyia. Lakini ukihitaji dua mahsusi kwa ajili yako tu, kuna dua haina chinjo, lakini ni ya kukesha usiku mzima. Lakini pia kuna dua kubwa ukihitaji kwa ajili ya kuchinjiwa, tutakuchinjia mbuzi wawili na kondoo mmoja, kwa sababu kondoo ana siri kubwa, na dua yako itafanyika mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo kutokamana na dua hii inshallah khair, utatumiwa zile klipu, alafu usiku watu watakesha kwa dua yako, alafu Alhamisi ndo tunachinja. Itaanza Jumatatu, Alhamisi ndo kuchinja, kwa sababu Alhamisi ndo dua inakubaliwa kwa haraka sana. Kwa hiyo kutokamana na dua hii, asubuhi yake tutawaita watu watakula ile nyama biidhnillah, tutawaita mafukara, tutawaita wazee, tutawaita Waislamu, tutawaita waumini, watu wote, alafu watakula, alafu utakuwa jina lako likudhukuriwa kwa kesi yoyote inshallah taala, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Lakini pia hivyo hivyo kuna siri zaidi, kuna siri ipo dua mpaka hata ya mwezi mzima. Kwa hiyo kuhusiana na masala ya dua, sadaka ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu katika dua hakuna kupatana. Hata ukitoa dola 2000 bado unaweza ukatoa hata bilionea kuhusiana na dua. Dua haina kupatia, hata ukaweza ukatoa shilingi 100 ndio uwezo wako. Lakini kuna kile kitu kutiana mori, ile tabia ya kuamua kukesha usiku. Kama watu wale vijana wale ambao watasoma zile nyiradi mpaka wakamilishe, maskini watasimama kiamu laili kwa ajili yako, pengine rakaa moja masaa matatu, na watatahammal na hawajiombei yote, wanakuombea wewe. Japokuwa Uislamu ulipokuwa mzuri, ukimwombea mwenzio zuri kwanza unapewa wewe. Sasa hawa angalau kukicha asubuhi unamwambia inshallah kidogo kuna kasadaka hapa, kuna aka, wanakuwa kidogo na appetite. Siku nyingine ukiwaita katika dua, sisi wengine tushazoea, tunajua tukiomba Mungu kuna kitu tunakipata binafsi. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya dua inshallah taala, na mtu yoyote pale alipo, dawa zetu zozote zile anaweza pia akatumiwa, tunatuma sana USA na kadhalika. Kwa kweli Waislamu, sikukusudia klipu hii iwe ndefu sana kwa sababu leo appetite ya usemaji si sana, lakini inshallah nakuahidini Ramadhani ishafika karibu, nitatoa durusu nyingi sana kuhusiana na Ramadhani biidhnillahi alkarimu, lakini pia tutamixi na vipindi vya tiba kama hivi, na nitakuleteni dua nyingine insha Allah. Ninachokuombeni tu, nafurahi sana pale ninapokuelekezeni jambo halafu na nyie wenyewe binafsi mkaniambia, shekhe, nimefanya dua hii nimepata hiki, huwa ninakuwa ninafarijika sana. Naomba mtu yoyote usiwe mvivu, fanya hizi amali.
Alafu zikishakuwa barabara, zikiwa vizuri, basi Allahumma kheri, nitakutumieni mpaka jinsi ya kutengeneza maji ya husda, nitakutumieni mpaka jinsi ya kuchanganya baadhi ya dawa, nitakutumieni baadhi ya mambo ukiyafanya utaona miujiza live inshallah kheri, utaona mambo makubwa kabisa. Basi wajazakumullahu khairi ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khair, ahsana aljazaa wa jazaan.